Kwamba aina tatu za kichawi, aina tatu za laini ya kichawi, sababu watu wengi wanadhani uchawi tu ni moja. Kuna uchawi mpaka kanisani, kama una habari, kuna uchawi mpaka kanisani, nitakuonyesha. Jambo la kwanza, kuna uchawi mweusi. Uchawi mweusi na uchawi mwekundu na kuna uchawi mweupe. Na hizo uchawi zote mtazamaji, unaweza ukawa uko na mbili ama uko na zote ama uko na moja. Na ndio maana ukapata ya kwamba ninaanza na uchawi mweusi. Ninapoanza na uchawi mweusi ni kwamba ninapokuwa nikifundisha nataka uweze kuunderstand vizuri sana uchawi mweusi unafanya kazi namna gani. One, uchawi mweusi, jambo la kwanza, ndio inadidimisha watu. Uchawi mweusi ndio inafanya watu wawe hawana anything. Uchawi mweusi unafanya watu upate mtu, ule mtu hawezi fanya anything kwa maisha yake. Uchawi mweusi, na unapata ya kwamba umekufinya kabisa wewe, usipo understand utapata ya kwamba huwezi pata kazi, huwezi fanya anything. Hebu nikusomee maandiko kidogo ili ya kwamba ukaweze kuunderstand uchawi mweusi ni kitu ya aina gani. Tuone kitabu cha Marko, kitabu cha Marko pale 5 mstari wake wa kwanza. Maandiko yanasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Mageresi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na zile pingu kuzivunjavunja, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. So hiyo inakuonyesha nini mtazamaji? Jambo la kwanza nataka uunderstand kwamba uchawi mweusi ndio inafanya watu. Acha nikupatie mifano miwili mitatu ndio uweze kuelewa uchawi mweusi unafanya kazi aje. One, uchawi mweusi inasababisha watu kuwa wazimu. Kwa hivyo unaweza ona mtu ni wazimu, inasababisha watu kuwa wajinga. Unapata mboma, unaweza pata kuna watu wajinga tu, mtu ambaye si ati si msomi, ni msomi lakini masomo yake haikumsaidia. Ya pili, ya tatu, uchawi mweusi, ukitaka kujua kwenu ama kwako kuna uchawi mweusi, unapata pesa lakini hauoni mwangaza. Unapata pesa lakini huoni mwangaza. Umeona mtu kama huyo? Unapata yes, pesa unazipata lakini hakuna mwangaza yoyote wewe unaona kwa hiyo pesa. Hata mtu akikuuliza, si uko na pesa, si umefanya kazi? Unamwambia mimi pesa zangu mimi sionangi ikinisaidia. That's why unapata watu wengi wanasema ninafanya kazi lakini pesa hainisaidii. Ni uchawi mweusi unafanya kazi kwako. Kwa ufupi, the package yote ni kwamba uchawi mweusi inafanya everything kwako iwe dark. Inafanya everything kwako iwe ya kwamba you can't do anything. Yani vitu zote kwako unasiona siko na giza. Kwa sababu gani? Maana tayari ule uchawi mweusi ndio umekukamata kwa anga yako. Uchawi mweusi ndio imeshika anga yako, ndio umeshika maisha yako. Uchawi mweusi ndio inasababisha uwe dark siku zote. Unaweza pata biashara yako iko kwa giza, ndoa yako iko kwa giza, biashara yako iko kwa giza, pesa zako ziko kwa giza, maendeleo yako iko kwa giza, watoto wako wako kwa giza, bwana yako ako kwa giza, bibi yako ako kwa giza. Hakuna mtu, yani wewe ukiwa na uchawi mweusi ukiwa umekukalia, hakuna chochote kwako unaweza ukipata. That's why Biblia inasema kitabu cha Marko, mtu huyu alikuwa anakaa makaburini na watu walijaribu kumfunga lakini akakata zile minyororo. That's why unaweza pata mtu amekuwa wazimu, hataki kuoga, anatembea kwa barabara, anatoa nguo. Kwa hivyo uchawi mweusi ina operate katika that level. So unaweza angalia kwa maisha yako, maana mimi hupenda kufunza na uangalie maisha yako. Angalia maisha yako, ujiulize swali, mimi ndio niko na uchawi mweusi ama ni kwetu kuna uchawi mweusi? Kwa sababu wakati mwingine uchawi mweusi unapoiangalia unapata ya kwamba inasababisha everybody, iwe ni family, awe ni nani, awe katika dark Season yake. Upate ya kwamba ule mtu hakuna chochote anaweza akasema ya kwamba anaweza akafaulu. Familia nzima mumesoma, lakini muko kwa giza, muko yani mambo yenu haitokeangi. Unajaribu kubuku ma contract haiwezi tokea, maana uchawi mweusi imekuweka kwa giza, imeweka masomo yako kwa giza, imeweka ndoa yako kwa giza, imeweka familia yenu kwa giza. So unapata ya kwamba unaweza ukadhania ya kwamba ni wewe, lakini kumbe muko kwa giza nyinyi wote. Nothing kwako ina happen. Hiyo ni uchawi mweusi. Kwa hivyo ukitaka kujua uchawi mweusi inafanya kazi kwako, angalia mambo yako kama iko na mwangaza. Angalia kama laini yako iko na mwangaza. Angalia mahali unaenda kama kuna mwangaza. Utapata ya kwamba hakuna mwangaza. Nyinyi wote mnaishi, mnakaa maisha ambayo ni ya giza, maisha ambayo haina mwangaza, maisha ambayo hata unapoangalia unashindwa utafanyaje, kwa sababu automatically umewekwa katika giza, umewekwa katika dark, huwezi kuondoka. Uchawi mweusi unafanya kazi namna hiyo, uchawi mweusi. Na jambo la pili ni kwamba uchawi mweusi huwa ya kwamba unaweza ukadhania ya kwamba uko katika right, lakini ukapata ya kwamba uchawi mweusi inakuonyesha vizuri sana kwamba hauko sawa, kwa sababu unaweza anza mambo lakini baadaye ukayapata iko kwa giza. Uchawi mweusi unasababisha watu wasiokoke. Unapata ulikuwa unampenda Mungu lakini ukapata sasa upendi Mungu tena. Uchawi mweusi unapata kwamba ulikuwa unaenda kanisa lakini ukapata kwamba sasa hata kanisa yenyewe hauitaki. Uchawi mweusi inasababisha mtu alikuwa mtoaji anaacha kutoa, kwa sababu automatically katika maisha yake yeye ajui kwamba amekaliwa na uchawi mweusi. Na uchawi mweusi utoka wapi? Uchawi mweusi unatoka wapi? Uchawi mweusi unaweza ukarokwa ama ukasaliwa katika family iliye na hiyo uchawi mweusi, ukapata ya kwamba wewe uwezi ukajielewa na uwezi ukajua utafanyaje. Unapata maisha yako ni kama yapo na ni kama haipo, kwa sababu automatically ule uchawi imekusingira wewe, ule uchawi imekamata anga yako, ule uchawi imeshika nafasi yako ya kimaisha. Unapata nothing kwako unaweza ukafanya because uchawi mweusi imekuchanganya. Kwa hivyo unapokuwa na uchawi mweusi, hata unaweza ukawa ulikuwa na maono lakini ukapata yale maono ilitoweka. Ulikuwa ujenge nyumba, haujui kuliendaje. Uchawi mweusi inakujanga, inafanya everything kuwa dark. Katika spiritual inakukamata. Ulikuwa mwombaji, inakata. Ulikuwa na kipawa, inakata. Hata unaweza pata mara nyingine wewe ni kama wewe ni tuseme mfano wewe ni pastor, na ukiwa pastor uchawi mweusi ukiingia kanisani, watu wote watakuwa kwa dark, watu wote watakuwa kwa matatizo, watu wote watakuwa kwa giza. Utapata ya kwamba wewe unataka uende hivi lakini hauelewi, kwa sababu uchawi mweusi imesubaisha watu. Uchawi mweusi huwa inakata anga ya mtu. Unaweza ukawa mwimbaji, uchawi mweusi ikakufahamia, badala ushike microphone unashika chupa ya bia. Unaweza ukawa wewe ni muombaji, badala uende kuomba, uchawi mweusi inakupeleka kwa masengenyo. So unapata kwamba uchawi mweusi inasababisha your life iwe kitu tofauti. Unapata uwezi ukafanya vile unataka, uwezi ukaishi vile unataka, uwezi ukaona mambo vile unayaona. Kwa hivyo mtazamaji, uchawi mweusi inafanya kazi namna hiyo, na tomorrow nitakufunza zaidi, lakini kwa sababu nataka niguze zote, nitachukua simu yangu baadaye nikuulize wewe unaona kama uko na uchawi mweusi ama uko na uchawi mweupe, kwa sababu uchawi mweusi inafanya everything iwe dark, everything iwe dark. Unaweza hata kujaribu, no matter unajaribu aje, lakini everything inakuwa iko kwa giza, everything inakuwa iko kwa dark. Unajaribu kila kitu wapi? Unajaribu wapi? Unajaribu kuinuka wapi? Unajaribu kufanya mambo wapi? Kumbe ni uchawi mweusi ndio inafanya kazi. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hiyo nikwambia kwamba inawezekana wewe ambao unanitazama ukasema hapana, mimi nitaenda kufaulu, mimi nitaenda kufanya hivi, na mimi nitaenda kuona ushindi wa Bwana. Nitafanya ibada na wewe baadaye baadaye. Tuende katika uchawi mwekundu. Uchawi mwekundu ama red witchcraft. Red witchcraft, mtazamaji, ni uchawi ambayo imejificha sana, kwa sababu red witchcraft na white witchcraft inafanya kazi kama the same, but red witchcraft haijifichi sana kama white witchcraft. Red witchcraft ama uchawi mwekundu unafanya kazi hivi: ni wale watu wanadili sana na majini, Ni wale watu wanadili sana na whatever, sijui nitaitumiaje, lakini uchawi mwekundu inatumiwa sana na wale watu ambao aidha kwa njia moja ama ingine unapata ya kwamba wako na roho ya majini. Mtu ambaye ukitaka kujua mtu ako na uchawi ya red, wengine ni wakali sana. Sasa ni rahisi sana kujua bosi wako ama ndugu yako ama ngoo yako ama mtu ambaye ni rafiki yako kama ako na uchawi nyekundu ama ni nyeusi. Maana nyeusi atakumaliza, nyeusi atakusubaisha na kila kitu kitakuwa hakuna. Uchawi mwekundu ule mtu huwa ya kwamba mnaweza mkaenda ukaona mtu, mfano nitumia watu upate ni mtu unaweza pata ametokea kwa kijiji na amechimbia watu maji, amepatia watu machakula, lakini after that kuna kwenda watu kukufa. Kwa nini? Maana ana uchawi redi, anatumia authority ya kishaitani hali ya juu sana, kwa sababu uchawi nyekundu anatumia nguvu za kukemea. Unaweza mpata kama ni mwanamke ameolewa kwa mboma yenu na anatumia uchawi nyekundu, ataongea kitu bwana yake atakunja mkia, father in law atakunja mkia, sister zote watakunja mkia, brother yani ule mama aliolewa kwa ile mboma, lakini ni kama yeye ndiye anatawala, maana ana neno la authority ya kichawi. Akiongea kitu kila mtu anagoma. Ujue huyu anatumia uchawi mwekundu. Na ndio maana mimi nataka Jumapili usije ukakosa ibada hii, kwa sababu nitakuwa napeana stika ambaye imeandikwa ya kwamba wale watu wa kugeuza dunia upside down amefika huku kwetu. Hebu tusome maandiko kidogo kuhusu uchawi mwekundu. Mwekundu upata ya kwamba ule mtu ni mkali sana, yani ni mkali mno, huwezi mjibu kitu, huwezi mjibu chochote. Kama ni ndugu yako ako na uchawi mwekundu, mtadhania maana mtadhania ni kwa sababu ni mkali maana ni ndugu yenu mkubwa. Hapana, anatumia uchawi. Wachawi mwekundu anatumianga vitisho. Sasa akisema nitawamaliza, kuna mahali mtanipeleka, sijui nini, kwa sababu anatumia uchawi mwekundu. Ni hatari sana uchawi mwekundu. Hebu tusome maandiko. Mtu mmoja aliyekuwa akitumia uchawi mwekundu. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 13 mstari wake wa 6 inasemaje? Alipokwisha kupita katika ya kiziwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kusikiza neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiye tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Nataka kwanza uangalie hapo, akashindana nao. Nataka ushike hiyo neno, akashindana nao. Mtu anayetumia uchawi mwekundu huwa ana mabishano makubwa. Anaweza hata akakwambia hakuna Mungu, anaweza akakwambia hata hii kanisa mnaenda ni bure, usiende kanisa. Anaweza hata akakwambia hata eli mganga nini. Yaani wanatumianga vitisho na wana mashindano mengi sana, na watakangi kushindwa. Unanielewa? Hawatakangi kushindwa. Ndio naona hapa maandiko yanasema kwamba akashindana na Paulo, maana alikuwa anataka kubadilisha ule tajiri kuiacha imani. Lakini naye alikutana na mtu mbaya kama Jeremiah. Alikutana na Paulo. Maandiko yanasemaje? Mstari wa 9. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, And that's why nahitaji Jumapili ukija, ile stiko ukiipata, iko na picha yangu, ukapandike kwako. Wachawi wa hiyo area yote, ile roho inatoka kwapo, inapiga wale wachawi. Maandiko yanasema mstari wa 9 ya kwamba lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa ila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, adui wa haki yote, uiache kuipotoa njia za Bwana iliyonyoka. Mstari wa 11, basi angalia mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, Usilione jua kwa muda, mara kiwi kikamwangukia na ngiza, akazunguka sunguka na kuitafuta na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Hiyo ndio kitu ambacho, mtazamaji, kinafanyika kwa wale watu ambao ni wachawi. Mimi nakwambia ukipata ile maji na upate ile stika Jumapili, something good inaenda kutendeka. Na ndio maana unapata ya kwamba, mtazamaji, ninakufundisha kuhusu uchawi mwekundu. Watu wanaotumia uchawi red wanatumia vitisho za hali ya juu sana, wanatumia vitisho ambazo si za kawaida. Unaweza pata mtu anatumia uchawi ya red, kijiji kizima kinainamia yeye. Hata ndio wanatumianga uchawi red kunyang'anya watu mashamba. Unapata ule mtu amekuja tu na panga, panga tu, ameshika tu panga hivi, na nyinyi kwa hiyo mboma mko watu kama 9, nyinyi wote mnasimama kando, mtu mmoja ameshika panga, si mungemwendea akate mmoja, akikata mmoja mkate nyinyi wote. Lakini kwa sababu akanatumia uchawi mwekundu, my friend, anawatisha nyinyi wote, mnaingia kwa nyumba. Mpaka hata mama yenu ndiye alikuwa anajikasa na wauliza, si mutoke, tutanyang'anywa shamba na huyu mtu mkiwa hapa. Mnasema hapana, huyu mtu akikukata mochari. Sieli akate mtu mmoja, lakini mumukate, mko watu 9. Napeana mfano tu, mko watu 9. Mtu anatumia uchawi mwekundu hata akiwa peke yake anaweza kutisha, anaongea kijiji kizima na anasongesha mpaka wa shamba. Wengi wanaibia watu mashamba, wanatumianga uchawi wa red. Uchawi wa red na kwanga wa vitisho. Anatisha mpaka ukikaa hivi unasikia hapana. Ukimuona akipita hivi nguo yake inatisha. Kwa hivyo watu hawa wanatumia uchawi wa vitisho. Na let me tell you something. Even nimechunguza, unaona huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anajiita nani? Alikuwa anaita Bari Yesu. Alikuwa anajiita Bari Yesu. Uchawi mwekundu mara mingi pia unatumika kanisani. Unaweza kupata mtu ako kanisani. Unaweza kupata hata mtu ni mchungaji. Unaweza kupata mtu ni mshirika. Unaweza kupata mtu ni mzee wa kanisa. Lakini ukali ako naye, matusi imejaa kwa mdomo yake, pombe imejaa kwa mdomo yake na ameokoka. Vitisho ako nazo, anaweza andika wafanyikazi na watukane matusi yote kuanzia ya kwanza mpaka ile unajua ya mwisho. Na ule mtu unapata anatisha, na akisimama kwa madhabahu unaona bado anatisha. Sasa ile kitu kipo hapa, nataka utofautishe roho ambaye si ya Mungu na roho ambaye ni ya Mungu. Kwa sababu sometimes unaweza enda kanisa ya mtu, haujakosea mtu, lakini unapata ule mtu anakutukana na wewe ndio ulitoka kule ukakuja kwa kanisa lake. Lakini unapata kwamba anakutukana na kuambia vile umevaa wewe unavaa ng'ombe sijui nini, vitu kama hizo tu. Lakini roho ya Mungu haina mambo ya matusi. Roho ya Mungu inarekebisha. Kuna ukali wa anointing, lakini kuna ukali mwingine ukiuangalia ukiwa kwa roho utajua hii si ya Mungu, hii ni uchawi red. Unaweza kupata mtu ni mzee wa kanisa, ndiye anafuruka kanisa yote na ukali na nini na nini, anafurukana. Nini inatumika? Huyu mtu anatumiwa na uchawi wa red. Na mara mingi uchawi wa red unaweza kukosa kuijua kama uko naye. Lakini mtu aliye na mafundisho kama haya, mtu aliye na neema kama hii, mtu aliye na power, ni rahisi sana kujua huyu mtu hayuko peke yake, ako na uchawi ya red. Na ndio unapata ya kwamba unaweza kupata mmezaliwa tumbo moja na sister yako ama ndugu yako ama ango yako, lakini ango yako ndiye anawahangaisha nyinyi wote. Mkipinduka pande hii, mpinduke pande, ndio kusema kwa ile mboma anatumia uchawi wa red. Na ndio naona maandiko hapa ikisema wanajaribungu sana kugeuza. Unaona, alikuwa anataka, alijua Paulo amekuja kugeuza huyo mjamaa. Lakini kwa sababu alikuwa anatumia uchawi wa red, akataka kugeuza mawazo ya Paulo ili ya kwamba aweze kufanya kile anataka. Lakini alijua ajui, kwa sababu alipatana na Paulo. Na mimi ndio nataka tufanye watu hawa hivyo hivyo Jumapili. Nikipeana ile maji, yoyote alitumia vitisho, uchawi red kwenu, ataiacha kwa jina la Yesu. Yoyote alitumia uchawi nyeusi, watu wenu wote hawanangi mwangaza. Si mwangaza wa pesa, si mwangaza wa ndoa, si mwangaza wa kimaisha. Yaani nyinyi kwenu mnaishi tu, hakuna mwangaza yoyote iko juu yako. Hakuna mwangaza yoyote iko juu yako. Maisha yako imekuwa tu ni kama ipo na ni kama haipo. Maisha yako hata ukijaribu kuangalia unapata ya kwamba ni kama tu unaenda lakini huendi.
Kila kitu ambacho unafanya wewe hujui utaanza wapi na utamalizia wapi. Kumbe ni uchawi nyeusi imefunika kila kitu, si financial breakthrough, sio ndoa, si maisha yako. Alafu sasa tukikuja uchawi red, umenyang'anywa vitu zote na mtu anatumia uchawi ya red. Hata mtu anachukua mke wako na ukiuliza anakuuliza ni wako, ni wako, ni wako, kwa sababu anatumia uchawi red. Unashtuka mpaka anasema ah, si wangu, na ni mke wako miaka 5. Sasa wewe, kumbe ile mtu anatumia uchawi red. Anatumia uchawi wa red. Nataka tusome pale kitabu ya Matendo ya Mitume 8. Mtazamaji, Matendo ya Mitume 8, mstari wake 8 mstari wake wa 9. Mtu anayetumia uchawi wa redi ana vitisho nyingi sana, anaweza akakunyang'anya hata kitu yako mkononi, na ukiuliza na mtu unamwambia hapana, na wanatishanga, anakwambia hapana, kitu utafanya tuachane na huyu mtu, kama ni huyo tuachane. Kumbe anatumia uchawi ya red. Mimi nitakupatia maji Jumapili na nikupatie stika. Aliyetumia uchawi wa red tutamtisha, hata kutisha, I'm telling you, hata kutisha, tutamtisha kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Matendo ya Mitume 8 mstari wake wa ngapi? Mstari wake wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Nimekwambia wakitumia uchawi wa red, utapata anafika kwa kijiji anasema chinja ng'ombe, chinja ng'ombe, mimi ndio munakula ng'ombe pu, nyama zake munakula, kwisha, munakula mbuzi, munakula, anachimba mpaka maji, maji munaoga naye, munakunywa naye ni yake. Akiguruma hivi nyinyi wote, anasongesha mpaka ya shamba, anauza shamba yako na akupatii pesa. Umewahi mtu anatawala kijiji? Kuna watu wengine hata mijini wanatawala. Kuna watu wengine hata wa kisiasa anatawala. Akisimama kwa siasa aongee, kabila yote yao inasema huyu ndio kingpin. Kingpin wa wapi? Nataka mjifunze sana. Unaweza pata mtu mfano asimame aseme yeye ni Mkamba na aseme mimi ndio kiongozi wa Wakamba wote, na asaidii Wakamba, lakini wote wanamtii na hakuna kitu anawafanyia. Uchawi mwekundu, anatawala bila nyinyi kutaka. Na ndio naona familia nyingi, uliza mwenzako hapo, by the way, uliza bibi yako ama bwana yako kama uko naye, muulize by the way, kwenu mumetawaliwa na nani? Kuna Yesu olewa kabibi kwa hiyo mboma, my friend, kakikoa mpaka baba yako anaitika, na ni baba yako, father in law. Maandiko inasema hapa alikuwa anatisha akiwaambia yeye ni mtu mkubwa. Mstari wake wa 10, wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu uliye mkuu. Hapo ndipo nakuambia wanaweza wakaja kwa jina la Mungu, wanaweza wakaja tu kwa jina la Mungu, lakini without your understanding ukapata wewe umewatii na umeona kama wako na Mungu. Biblia inasemaje? Mstari wa 11, wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Wakamsikiliza. Wewe unasikilizanga nani? Wakamsikiliza maana alikuwa amewashangaza kwa uchawi wake. Mimi nauliza, nani unayesikiliza? Nani unayesikiliza? Anaweza kuwa anatumia uchawi. Uchawi mwekundu unatisha. Mstari wake wa 12. Lakini uchawi wake. Okay, lakini walipomwamini Filipo akisihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Philip, akashangaa aliposiona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Kwa ufupi, mtazamaji, uchawi mwekundu huwa unatumia vitisho, na ndio maana ukapata wengi wenu hata mna mali mliacha. Umeona mtu ametishwa Kariobangi, ameenda mpaka Kitui na ameacha kila kitu.
Mtu ametishwa, mke amechukuliwa. Mtu ametishwa, bwana ameenda. Wanatumianga uchawi red. Na ndio mimi nataka tuharibu hiyo. Nilikuambia nitakufunza laini tatu za kichawi: uchawi mweusi, uchawi red na uchawi nyeupe. Nyeupe bado sijagusa. Kwa hivyo lazima uunderstand sana, uweze kuangalia ujue, okay, mimi natawaliwa na uchawi gani? Mtu alikuja tu kwako na akakutisha akakwambia nitaenda na huyu bwana, nitaenda na huyu bwana, nikasichana kadogo tu kakachukua bwana yako. Lakini hata bwana yako ukimpigia simu anakuambia ongea, ongea na huyu kwanza kabla sijaongea na wewe. Hapana, hapana, hapana. Bako anashindwa, ndugu yako alirokwa ni uchawi nyeusi, nyekundu. Ni hatari sana hiyo. Hiyo inakufumbaza mpaka unashangaa. Unaoa bibi mchawi ambaye ako na uchawi nyekundu. My brother, we wathela pyo. Yani wathela pyo. Kwa nini? Yule bibi atakuwa anakuitisha mpaka mshahara unaleta mpaka kwa meza. Umepata 20,000, huwezi kula na marafiki zako hata 5,000. Ukikula na kuuliza wapi ile pesa? Hata ile sasa mtu anasemanga nilitumia tu, unastuka mpaka unasikia maji imejaa kwa tumbo. Unamwambia ngojea niende haja ndogo. Unaenda ukirudi na kuuliza nimekuuliza pesa iko wapi? Anambia unajua nilinunulia hii ni chai na nini. Wewe unampangia mpaka shilingi 100 mpaka 50 bob na wewe una sweat. Ule mama anatumia uchawi ya red. Familia yao ienda ikawa anatumia uchawi ya red. Mama umeolewa na bwana. Mzee akiingia kwa nyumba ni kama simba, si simba, ni uchawi ya red. Mpaka watoto wanamuogopa. There is no any fellowship. Mpaka siku ile mzee anaingia uchawi kama yuko juu. Maana kesho nitakuwa nakufundisha uchawi huwa inakuja pia na season. Uchawi haifanyangi kazi kila wakati. Kuna season ya uchawi. That's why unaweza ona uko na mtu lakini mwezi wa 4 huwa anabadilika. Mwezi yote anabadilika, unapata ule mtu ashikiki. Kuna wengine pia nao unapata ya kwamba uchawi yao inabadilika mwezi wa 8, wengine unabadilika mwezi wa 10, wengine inabadilika mwezi wa 11, wengine ni mwanzo wa mwaka, wengine ni tukimaliza mwaka. So something like that. Lazima uunderstand sana ni nini ambaye mtazamaji ninakufunza, kwa sababu wakati mwingine unaangalia unashindwa. Mimi niko katika right way kweli? Kwa sababu wakati mwingine unapata ya kwamba ile vitisho wewe unapokea ni vitisho ambazo si za kawaida. Sio ni vitisho ambayo unapoziangalia zinakushangaza maisha yako, unashindwa, na mimi nitafanyaje ili ya kwamba nikaweze kufaulu? Na mimi nitaendaje ili nikaweze kufaulu? Na mimi nitafika wapi ili nikaweze kufaulu? Kwa sababu automatically katika ile roho ya kichawi ya red imekamata watu wenu namna hii. Unapata watu wanasema hata mama yako, hata baba yako, hata mboma nzima, uliseni fulani kwanza kama hii kitu itafanyika, na si kwa wema. Baba yako anataka kugawanya shamba, ndugu yako amekataa na anatumia uchawi red. Raundi hii wataenda wote, raundi hii tutapigana na wao. Mboma ndio hii ilikuwa na ng'ombe na mbuzi na whatever, amemaliza kila kitu, imebaki kwake. Uchawi red huwa ni yani inatumia authority wale ya juu sana, inatumianga vitisho. Ndio sababu hata mtu hata anakutisha. Nimekuambia watu wengi wamenyang'anywa mashamba, wengi wamenyang'anywa mabibi, wengi wamenyang'anywa mabwana, wengi wamenyang'anywa kazi, wengi wamenyang'anywa magari, wengi wamenyang'anywa vitu zao kwa sababu ya uchawi ya red nyekundu. Wale watu wanatumia tu vitisho, anakuambia nitakutisha, anakuambia wewe unanijua kweli, ngoja nikuje. Unatumana, unatuma wazee, mwambieni asikuje. Vile niliona, uliuzwa na watu, kwa nini? Unasema vile niliona akiongea huyu ataua mtu, si auwe. Unasema huyu vile nilimuona, ataua. Ndio unaona hata wenye siasa wengi wanatumianga uchawi ya red. Akisimama kuongea mabaya ya mwingine, nyinyi wote mnastuka, mnapiga kura mahali pengine. Wewe. Hey. So mtazamaji, hii kitu ni kitu iko very deep. Very deep. Very deep. Na ndio sababu ninataka ni make sure kwamba mtazamaji, ninapokuwa nikikufunza nimehakikisha kwamba nimeomba na wewe. That's why nilikwambia utoe sadaka kwanza, kwa sababu nilijua ya kwamba mafundisho haya yataingia very deep katika spirit yako. Angalia sasa kando kando yako. Hata unaweza angalia ule umeketi naye ukaangalia ukajua huyu bwana kumbe kwao kuna uchawi red, ndio sababu anatutisha namna hiyo. Kumbe huyu bibi kwao kuna uchawi ya red. Mimi nakwambia hivi, hii ndiyo mwisho ya wiki ya kichawi, tutamalizana naye. Uchawi nyeusi, uchawi nyekundu, sasa tunaenda kwa uchawi nyeupe. Nimegusa uchawi mweusi, nikagusa uchawi mwekundu.
Nirudie kidogo, labda ulikuwa haujaingia katika runinga. Nikasoma maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume 13:6 na 12. Hiyo ni uchawi mweusi. Hiyo ni uchawi mwekundu. Uchawi mweusi nikasoma kitabu cha Marko 1:5:1, sorry. Nika explain nikasema uchawi mweusi huwa unafanya watu, unapata ule mtu mambo yake yote yako kwa giza. Uchawi mweusi ndio inafanya watu waruke kichwa, unaona watu wakirokota makaratasi. Uchawi mweusi ndio inafanya watu upate wamefurukana kwa ndoa na vitu kama hizo. So nikasema uchawi nyekundu, mtu yote anatumia uchawi nyekundu ama amezaliwa familia iliyo na uchawi wa redi, wanatumianga vitisho. Unapata ule mtu anaweza kutisha mpaka wewe mwenyewe ukasirai, anaweza kutisha mpaka wewe mwenyewe unastuka. So unapoangalia sana unaona ya kwamba ule uchawi nyekundu wanatumia sana vitisho. Nikakusomea kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 na 12. Nikakusomea kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wake wa 9. Sasa nataka nikufundishe kidogo, ndio nichukue simu yangu nichukue live. Tuangalie kidogo uchawi mweupe. Uchawi mweupe nimekuambia itakutisha sana. Utapataje kujua mtu anatumia uchawi mweupe? Uchawi mweupe ni mtu ambaye amejificha sana, na wengi wao wako kanisani. Narudia tena, uchawi mweupe wengi wao wako kanisani, aidha ni Mkristo ama ako kwa dini ama hajaokoka, lakini ako kanisani. Uchawi mweupe wako kanisani, tena ndani. Na hapa ndipo nilikwambia itakushangaza. Kwa nini? Nikuulize tu swali rahisi sana. Kwa nini unapata mtu ako kanisani na anaweza akadhuru mwenzake mpaka kifo? Kwa nini unaweza kupata mtu anajiita Mkristo lakini anaweza akaroka mwingine, ukapata amefanya njama mwingine aundiwe njama? Kwa nini unapata mtu ni Mkristo na anainukia Mkristo mwenzake? Nini inatumika? Huyu mmoja si Mkristo, ni kujipretend, amevaa ngozi ya kondoo, ndiye anadhuru the real Christian. Na ndio unapata ya kwamba, mtazamaji, watu wengi wanaokukula wako ndani ya church. Ni vile wewe mwenyewe hujajua, ako ndani ya kanisa, wewe haujajua ni nini na kukula. Kumbe mtu anayekusengenya mnaimba kwaya na yeye, anatumika na uchawi wa mweupe. Kumbe mtu anayekunyang'anya Bwana ako ndani ya kanisa, anatumika na uchawi mweupe. Kumbe mtu anayesababisha ufutwe kanisa, ufutwe kazi, ako kanisani, anasema Bwana asifiwe kama wewe. Wapo wengi sana wanasema Bwana asifiwe kama wewe, wanakuambia kwamba hii kama wewe, lakini unakosa kuelewa kabisa ni kwa sababu gani. Sasa leo utawaelewa, leo utawaelewa vizuri sana, leo utawaelewa kabisa, waelewe kumbi hapa kuna mtu ambaye anatumika na uchawi mweupe. Uchawi mweupe ni watu ambaye wanatembea hata na Biblia. Si wote wanatembea na Biblia wameokoka, hapana. Si wote wanasimama kwa madhabahu wako na Mungu, hapana. That's why unaweza kupata ya kwamba hata mtu anajiita preacher, lakini yeye ni pastor, lakini alichukuliwa na uchawi mweupe bila kujua. Ndio huyu ni pastor, lakini tabia si ya pastor. Tabia ni tofauti, lakini bado anasimama kwa madhabahu. Why? Because anatumika sana na uchawi nyeupe. Uchawi nyeupe imejificha ndani ya church. Hebu nikubruvie kidogo kwa maandiko kabla sijaingia kwa simu. Na nataka leo nikufundishe polepole, labda niingie kwa simu. Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume 16, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 16 inasema hivi: Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali. Mahali pale pa kufanya nini? Pa kusali, kuomba. Hapo ni kanisani. Kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya uanguzi. Kisa vizuri sana. Watu hawa hawakuwa wanaenda kwa mbaa. Hawa ni watumishi wa Mungu kina Paulo. Hawakuwa wanaenda mahali pengine, walikuwa wanaenda kuomba.
Maandiko inasema kichakazi mmoja aliyekuwa na pepo ya uanguzi akakutana akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuungua, yani kuwatabziria. Akafuatana na Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Unaona, ndio ujue vile inakuanga. Huyu alikuwa anasema kina Paulo ni watumishi wa Mungu, na ni kweli ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, na akawa anasema hawa ni watumishi. Sasa hapo ndipo nataka uweke kini, wewe Mkristo umeokoka. Nataka unisikize vizuri, wewe pastor, wewe mama, wewe mzee wa kanisa, usikize vizuri sana. Huyu alikuwa ako na pepo, lakini anaenda akisema hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa hivyo ni rahisi kumwamini. That's why lazima uwe na roho wa kujua what is going on. Maandiko yanasemaje hapo mstari wake wa 18? Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. You understand? Akamtoka saa ile ile. Sasa swali langu ni kwamba basi kama aligeuka na akamwambia saa ile ile utoke, sasa hapa alifanyaje? Sawa? Alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu. Paulo akiwa amejaa roho akamwakemea na akamwambia atoke, na Biblia inasema akatoka saa ile ile. Ngoja uone. Wakati alitoka saa ile ile, Paulo waliona cha mtemakuni. That's why pastor, Mkristo, mzee wa kanisa, any Christian, listen to me carefully and very strongly. Paulo alipokemea huyu pepo, wale walikuwa wanasaidiwa na huyu msichana kupitia kichawi waliinukia Paulo na wakatandika Paulo vibaya sana. Maandiko yanasema mstari wa 19, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji, wakawachukua kwa magaidi, wakawachukua kwa magadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu, kusipokea wala kusifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Mstari wa 22, makutano wote wakaondoka wakawaendea wagadhi, wakawafua nguo zao kwa nguvu. Nasikia? Wakawafua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa mbokora. Sasa nataka uangalie hapa huyu mtu, tuanze pale tu 16. Pole pole tunawe kwa dakika kama 5. Maandiko inasema hapa 16:16, huyu msichana alikuwa anatembea akifuata akina Paulo akisema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Sasa ni rahisi, inaitangwa roho ya utambuzi. Ni rahisi mtu aliye na uchawi nyeupe akuchanganye, ufikirie uko pamoja naye, kumbe uko pamoja na yeye. Ndio naona huyu msichana anatembea akisema Paulo ni watumishi wa Mungu, na wakati roho wa Mungu ako ndani ya Paulo wa ukweli, anamkemea, anatoka. The same spirit pamoja na wakubwa wao wanainukia Paulo na Sila, wanawatandika, wanawatoa nguo. Sasa hapo ndipo napata Wakristo wengine wako kanisani, unadhani ameokoka, anakuja kukutoa nguo. Unaketi chini na yeye, unamwambia your problem, Unamwambia ndoa yangu iko hivi, unamwambia boma yangu iko hivi. Mara moja ukimwambia mke wako ako na shida, anatongoza mke wako yeye mwenyewe. Sasa mpaka anastuka, anashindwa, unashindwa, niliambia pastor mke wangu ako na shida, ametongoza yeye mwenyewe. Sasa na ulimwambia mke wangu ako na shida, maana anatongozwa na mtu. Pastor naye akachukua nafasi, anatongoza yeye mwenyewe. Sasa unapata ya kwamba hii ni kitu ambacho huyu mtu anatumika kwa uchawi nyeupe. Mkristo mwenzako mnakaa chini unamwambia, sister, sijalipa nyumba, naomba tu nisaidie na fedha, kesho kutwa nitapata nikurudishie. Akikupatia hiyo pesa hivi, kesho kukifika asubuhi ametangazia the whole choir, the whole church ya kwamba huyu mtu mnamuona hapa hana chochote, alinikopa. Anakugeuka. Kwa ufupi tu, take my word, mtu anayetumiwa kwa uchawi nyeupe atajifanya ako na wewe, lakini yeye ndiye atakumaliza. Kwa hivyo anatumika kama ni clean, anatumika kama nyeupe, lakini si mweupe, ni mchawi. Anatumika kama mtu ambaye ukimwangalia unaweza dhania ya kwamba it is very smart, but it is very dirty. Na hao ndio sasa wanauanga kanisa, hao ndio wanaua kanisa. Na hapa ndipo ninakwama kwa pastor, bishop, apostle, anybody. Mungu akufungue macho na ministry yako, madhabahu yako ikaliwe na moto wa Roho Mtakatifu, ikaliwe na malaika wa ulinzi, ikaliwe na nguvu za Mungu siku zote. Wakiinuka kabla wajaongea chochote, wao wameenda. Kama ni kwangu, wao wameteremka lift, wameenda, maana mimi nakaa 7 floor. Kama ni kwa kanisa lako, bishop ama pastor, mtu yoyote ama pastor, anybody, kabla hajainuka, ministry yako ikaliwe na nguvu za Roho wa Mungu, ili ya kwamba watu hawa wanatumia uchawi nyeupe wasikuje kukuchanganya, ukamwacha Yesu wa ukweli ukaingia kwa vituko, ukamwacha Mungu unayemwabudu ukaingia kwa vitu zingine. Na hapa ndipo sasa panatokeanga manabii wa uongo. Unaona huyu msichana, maandiko yanasema 16:16, alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, ambapo it is true. Kwa one way it is true, ni watumishi wa Mungu kweli, ni watu Mungu anawatumia. Lakini for another way sasa ni mtu wako na mashetani. Sasa wewe kumjua yule mtu, you need a very high discerning spirit kuweza kuunderstand yule mtu is not true. And that's why unaweza kupata mtu kanisani, unaona alikuwa pale, alikuwa very chap chap, akiondoka tu kidogo anatukanana mpaka unashindwa, huyu ni yule alikuwa mkubwa wa Asha, huyu ndio alikuwa mkubwa wa viongozi, huyu ndio alikuwa pastor. Ile maneno anaongea mahali ametoka ni chafu. Hakukuwa wenu, alikuwa na roho ya kichawi nyeupe, na ndiye alijificha kwenyu na akajifanya. Wako katika Biblia. Delila alitumia uchawi nyeupe kukamata Samsoni, kuonesha Samsoni, I can die with you, right? So uchawi nyeupe, mtazamaji, inachanganya akili za watu sana. And that's why Yesu alisema msiamini kila roho, lakini mjaribu kila roho. Na ndio maana unaweza pata mtu anakuja akiwa na uchawi nyeupe, anakuja hata kanisani pale, unapata anataka kila kitu afanye ni yeye mwenyewe, anataka yeke vitambaa za kanisa, anataka hey, pastor unakulanga nini, ampatie pesa. Muwe very careful, muwe very careful, muwe very careful. Wengi hawa wanatumia uchawi nyeupe ndio wamemaliza ndoa za watu, ndio wamemaliza makanisa. Ndio mtu anaingia kanisani akitoka anaharibia pastor jina, kanisa yote inaisha, kitu ambaye hakuna hapa. Huyu msichana Paulo alipomtoa pepo, Paulo alipotoa pepo ya huyu mtu, hapo ndipo waliwekwa kwa gereza, yeye na Paulo na Sila, Paulo na Sila hapo ndipo waliwekwa kwa gereza na kila kitu kikaharibika, kila kitu kikaharibika, mtazamaji, na wakapigwa na wakatolewa nguo mbele ya watu kwa sababu ya uchawi nyeupe. Sasa watu wengi najua ya kwamba mkinitazama leo mtaweza kuunderstand kweli, kumbe wewe unasumbuliwangwa na uchawi nyeupe. Uchawi nyeupe ndio imesababisha hata makanisa mengi right now wanalia machozi. Mtu alijifanya ni mzee wa kanisa, mtu alijifanya ni pastor, assistant wako, ndiye anaiba sadaka yote. Wewe unahubiri, yeye anaweka kwa mfuko na alaaniwe. Sawa. Alijifanya ni kiongozi wa wamama, alijifanya ni pastor, alijifanya ni nani kwako, kumbe anachokora wale washirika wako chini yako hapo wote wale ulikuwa unaona washirika wanakupenda, washirika wanaanza tu kuchomoka mmoja mmoja. Ukiuliza ule mshirika anakuambia pastor wako aliniambia, si kiongozi wako aliniambia.
Na ndio utajua ya kwamba uchawi nyeupe inakaa kanisani. Unaweza kupata ulikuwa umepatia mtu mamlaka fulani aongoze kitu kanisani, akichomoka anataka kuchomoka na mwenzake. Wengine unapata mtu alikuja kwa kanisa ana chochote, unamlea, sasa ile amenunua kagari kamoja, ameona amebadilisha kazi, ameona ameanza kuvaa suti, anaona aondoke, lakini alikuja kwako na shati na whatever. That is good, but angalia sana kama uchawi nyeupe ndiyo imekuingia. Maana kama ni roho yule yule wa Mungu anakuongoza, huwezi fanya mambo yanayofanana na shetani against the anointing ambayo imekuinua na imekubariki. Haiwezekani. Uzuri ni kitu kimoja, mtazamaji, uzuri ni kitu kimoja tu. Anointing haiwezi ikazeeka. Anointing, you can't fight anointing. Sasa Paulo hapa, msichana huyu, maandiko isemi kwamba alikuwa anamfuata siku moja. Biblia inasema alikuwa amemfuata siku nyingi, lakini siku moja Paulo akasikia huzuni. Kwa hiyo Paulo alikuwa amemuona huyu hana Mungu. Pastor, unaweza kuwa unaangalia polepole, unaona huyu mshirika hana Mungu, lakini unamngojea change. Naomba hii weekend nitakapokuwa nikipeana ile maji, wachungaji, hata kama utaki kuja, unaweza kutuma tu mshirika wako, mwambie enda shika hii sadaka. Ukiona nabii wa Mungu akiitania ile maji, hebu nichukulie ulete tumwage kwa hii church. Mtu yote anatumia uchawi nyeupe aondoke. Maana wengi wao wanatumia uchawi nyeupe. Makanisa hasikui, makanisa hasina watu, makanisa watu wamehama. Sijui, na mtu ukimuuliza na kuambia mimi nilisikia tu nisikuje kwako. Ni nini? Hujui, ni uchawi nyeupe. Waende wote kwa jina la Yesu. Twende kitabu cha Matendo ya Mitume pale, mtazamaji, 13, ndio nichukue simu yako nikuonyeshe tu uchawi nyeupe vile inafanya kazi. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 inasemaje? 13:6. Nilikuwa nimesoma pale nilikuwa nimesoma pale, lakini huyu mtu anaitwa mchawi, alikuwa anaitwa Bar-Yesu. Huyu mtu maandiko yanasema ya kwamba alijifanya. Unasikia vile anaitwa Bar-Yesu, na alitaka kuchange imani ya kina Paulo. Alitaka kuchange imani ya kina Paulo, lakini Biblia inasema ya kwamba Paulo akamkemea na akafunga macho yake. Akifunga macho yake. So unapoangalia Matendo ya Mitume 13:6 ukielekea pale mpaka 10 na ngapi, 12, utaona jamaa alikuwa anaitwa Bar-Yesu. Alitaka kugeuza imani ya kina Paulo. Naye Paulo maandiko yanasema kwamba mstari wa 9, nisome pale tu haraka. Lakini Sauli ambaye ndiyo Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa ila na uofu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote. Nataka ushike hiyo, adui wa haki yote. Kuna watu wengi sana ni adui wa haki, licha wanajifanya wako kwa haki, lakini ni adui wa haki. Hata watu ndio wanaona pastor amenunua kagari kamoja, wanatembea wakisema pastor amenunua gari na pesa yetu. Sijui ulikuwa unataka tununue gari na nini? Kuna nataka tununue na nini na atupeangi CDF. At least labda Deputy President Gachagua pamoja na President Ruto wanaweza sema tuanze kupewa CDF kidogo, pati ya kwamba at least tunaweza tukanunua kiwanja bila stress. Ripoti hii president ikufikie. Unaweza president unaweza amua tu ukasema basi kanisa zote, ile kanisa iko na imefunguliwa, kila pastor apeango tu kama hata mshahara wa 30,000 kwa mwezi, itakuwa iko sawa. Okay, hatuko kwa hiyo, tuko kwa kwamba uchawi nyeupe inafanya kazi kanisani. Hiyo ndio kitu cha ajabu, inafanya kazi kanisani. Ndio sababu unaona watu wako kanisani wanafurukana, watu wako kwa kwaya wanafurukana, ni viongozi wa kanisa wanafurukana. Jiulize kwa nini, na hao ndio inaonekana wao wanasikizana. Ni uchawi nyeupe. Na ndio maana mimi nasema hivi mtazamaji, kwamba katika familia yenu uchawi nyeupe inafanya kazi kwa family na inafanya kazi kwa kanisa. Narudia tena, uchawi nyeupe inafanya kazi kwa family, inafanya kazi kwa kanisa. Kwa nini? Unaweza kupata mtu mmetoka tumbo moja, anajifanya ndiye anakupenda na ndiye atakuwekea sumu kwa chakula. Unaweza kupata bibi, umeoa bibi, ndiye anajifanya anakupenda mpaka anakusukua mpaka miguu, na kumbe ile chakula unakula iko na chupa, anakiriki chupa hivi, anakuwekea chupa kwa mchele, anakupa tu miaka 5 Maini yaanza kukatika katika, na utapika hiyo chakula na Mungu akuweke free na akufungue macho yako na uwe sawa kwa jina la Yesu. Unaoa mke unadhani ni mzuri, kumbe yeye anatumika na uchawi nyeupe, anakupenda mpaka unachanganyikiwa. Ukilala usiku, badala hulalie pilo, unalalia kifua yake. Unasema mimi niko na mke hata silaliangi pilo, nalalia yeye. Amekupatia miaka 5, ulalie yeye uondoke uende kaburini. Kumbe anakuroka. Uchawi nyeupe inafanya kazi kwa family na kwa church. Yaani watu wale uwezi kuimagine wanaweza kukosea. Hiyo ndio uchawi nyeupe. Nimekuambia itakustua. Ndio naona huyu msichana, maandiko yanasema Matendo ya Mitume 16:16. Alikuwa anasema Paulo ni watumishi wa Mungu. Na kabisa walikuwa watumishi wa Mungu. Kwa hivyo ni rahisi kuaminika. Chukua huyu msichana muweke kwa watu wenu, muweke kwa kanisa. Kweli anaongea ukweli. Sasa utajuaje si wa ukweli? Unakuwa na your brother. Anakuambia bro, brother, sister, nini? Mnaitana majina yote ya kuzaliwa. Kumbe yeye amewaroka. Anaroka watoto wenu, hawafanikiwi, watoto wake wanaendelea. Bibi anaolewa kwa mboma. Anakuwa mzuri sana kila mahali, lakini ameroka familia yote. Hakuna mtu anaweza ongea isipokuwa yeye. Hata bwana yake akui nyeupe, ama mtu anatumiwa na uchawi nyeupe, anaweza kama ni upendo, anaweza kupenda ambako uchanganyikiwe, udhani ni yeye Alpha and Omega kama Yesu. But ukiwa na Holy Spirit kitakataana, mimi nakwambia. Ndio unaona sometimes unaweza kuwa na mtu na unaanza kusikia roho inachoka. Roho inachoka tu, nashindwa ni nini inaendelea hapa. Uelewe, ienda ikawa kama hana uchawi nyeupe, ako na uchawi red ama uchawi black. Hizi laini tatu za kichawi mimi nasijua sana, zinasumbua watu wengi sana maishani mwao. Na unapoangalia mtazamaji, Biblia inasema kitabu cha Wakara, kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6 inasemaje? Inasema hivi 16:6, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Naomba hii roho iwe kwako leo. Roho wa Yesu asikupe ruhusa kuchanganyikana na mtu anatumia uchawi nyeupe ama nyekundu ama nyeusi. Na kama wako kwa maisha yako, hii wiki wang'olewe kwa jina la Yesu. And that's why ile stika napeana Jumapili, ile stika napeana Jumapili, nimeiandika maandiko ya Matendo ya Mitume 17 mstari wa 6. Inasema hawa watu wa kupindua dunia upside down wamefika huku kwetu. Mimi nakwambia hiyo stika utaenda kupandika kwa kitanda yako. Yoyote anatakanga kukupindua, utampindua yeye. Utaenda kustiki kwa mlango yako, utaenda kustiki kwa biashara yako. Yoyote alitaka kupindua biashara yako atapindua. Hata watu wengine utabeba hiyo stika na uende kwa shamba ya kwenu tu. Wale wanatakanga kukunyang'anya shamba, hiyo stika ukastiki kwa mti tu mmoja kwa hiyo shamba. Yoyote alitamani kupindua hiyo shamba iwe yake, anointing ya Mungu itampindua na atahama kwa hiyo shamba na itakuwa yenu. Mtu mmoja aseme amen. This is a very powerful week. Sijui kama unanielewa. This is a very powerful week, no matter what. No matter maisha yako yakoaje, but this is a very powerful week. Uchawi laini tatu lazima siondoke kwako. Lazima siondoke kwako. Uchawi nyeupe iko kwa Bwana asifiwe. Warokore wale wameokoka. Unaweza pata mtu ameokoka lakini anakuonea mabaya, anakuundia njama. Unapata ya kwamba anasema hapana, hii hapana, huyu mtu asifaulu. Mtu ako kanisani, mtu anashika microphone anaimba kwaya, mtu anashika microphone anakuhubiria, but anatumia uchawi nyeupe. Umechagua viongozi, mfano pastor, viongozi wale ndio wanakukula. Pastor umechagua, umelea ministry na shida. Assistant pastor wale wako hapo karibu na wewe ndio wanakufukusia watu wale wa pesa, wale wametumwa na Mungu kuja kusupport ministry, ndio wanasimama wakiona mtu ametoa 10,000, ndio wanashikana mikono kuomba against maisha yake ya huyu mtu. Unaona huyu mtu ameanza kufilisika, ameondoka. Ni nini? Ni wachawi weupe wako kanisani, wamejificha wakisema Bwana asifiwe. Sasa hii wiki tutapambana na wao. Wewe ni pastor, kanisa ikui.
Umejaribu kuangalia kona zote, umejaribu kutumia kila njia, umefunga, umekesha hapo, watu hawaongezeki. Why? Maana una mtu mmoja hapo ambaye ako na uchawi nyeupe.